Gavana wa Mombasa Abdulswamad Shariff Nassir alisema kuwa suala la utoaji wa leseni liko tayari ndani ya mswada wa kifedha uliojadiliwa na bunge la kaunti hiyo, huku jamii ya wafanyabiashara wa Mombasa likitoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo iwekeze mikakati ifaayo ya kuwezesha ukuaji wa biashara zao.
We are hoping that the assembly will be able to pass it so that come January 1st, people are going to enjoy the issues that we've talked about. We have divided Mombasa into various zones with economic strength. You have to understand that a place like Mombasa, you cannot expect the economic index of a place like Utange or Mwakirunge to be the same.
Mwenyekiti wa chama cha ustawi wa biashara na viwanda tawi la Mombasa, Mustafa Ramadhan, aliomba kuchunguzwa upya kwa mwongozo wa kufanya biashara ili kuweka mazingira bora ya kufanyia biashara.
We will be recognizing businesses in 23 categories, celebrating Mombasa businesses that have shown resilience, innovation, and have basically performed very well over the last year.
Wakati huo, gavana wa Mombasa Shariff Nassir alitarajiwa kutia sahihi mkataba wa maelewano na shirika moja la kutoa mikopo kuhusu kulipwa kwa mishahara ya wafanyikazi wa kaunti katika muda ufaao.
Tunaweka mikataba na mashirika ya fedha ili mambo ya mishahara ya wafanyikazi ya kaunti yawe ni mambo ya sahau. Hatuna tena tatizo hilo.
Tangu kuingia afisini, Gavana Nassir amekabiliwa na changamoto sio haba, hasa kutoka kwa wafanyikazi wa sekta ya afya ambao wamekuwa wakitishia kugoma kutokana na kucheleweshwa kwa mishahara yao.
Machifu ofisa wale madirekta, kila mmoja tutakuwa katika mstari wa mbele kuchukua biometrics zetu, tujuane, ijulikane ya kwa wale walioajiriwa ni nani na nani, na sababu iko.
Huenda changamoto hizo zikafikia kikomo ikiwa mkataba huo utasababisha mishahara kulipwa kwa wakati ufaao.
Moto umewaka! Moto umewaka! Moto umewaka! Moto umewaka!
Fredrick Wambua, Undugu TV.